Habari yako, mambo vipi mwanakwetu? Leo nataka niongee na wewe kwamba nilipata visa ya Marekani, lakini ilinichukua miezi 6 kutoka Tanzania kwenda Marekani baada ya kupata visa ya Marekani. Ni kwa nini? Hii ni kwa sababu watu wengi wanataka kwenda Marekani au wanataka kwenda nchi za nje, lakini kuna challenge kibao sana ambazo mtu anazipitia mpaka kufanikiwa ndoto na malengo yake. Video ya leo itahusu sana historia yangu na experience yangu katika masuala mazima ya kushughulika na mambo ya Marekani, hatimaye mpaka kufanikiwa kwenda Marekani. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Naomba sana kama huja subscribe, huja like, huja comment, fanya hivyo, niambie kwenye comment nini ambacho unajifunza na vitu gani vifanyike ili uweze kupata update zetu mara kwa mara tunapoweka. Hata hivyo, ikumbuke kwamba sisi ni kampuni ambayo inashughulika na masuala ya kuandaa na kumanage safari zote za kimataifa, kuanzia process za visa application. Unataka kwenda nchi fulani, unataka kujua namna gani ya kupata visa, tucheki namba zetu ziko hapo kwenye description. Lakini pia unaweza ukatembea website yetu ambayo ni www.shoshanaafricasafaris.com. Ukienda kwenye website hiyo utaweza kuona vitu vingi ambavyo tunavifanya, na moja ya hivyo vitu inaweza ikawa ni hitajio lako. Nchi yoyote unataka kwenda duniani, tutafute, tutaweza kukumanejia safari yako na itakuwa stress zimekuondoka zile ambazo sisi wengine tumezifanya kwa muda mrefu, vitu ambavyo sisi wengine tumepambana navyo kwa muda mrefu, na hizo stress zitaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo basi, naomba nikuambie mambo kadhaa yafuatayo. Jambo la kwanza, mimi nilianza kushughulika na process za Marekani mwaka 2006 na haikuwa rahisi. Wakati huo unacheki masuala ya internet, unaenda unalipia internet. Na ilikuwaje? Kaka yangu alikuwa na rafiki yake moja ambaye ni Marekani mzungu. Sasa mimi toka mwanzo nilikuwa ni mtu wa mitandao, mtu wa internet sana enzi hizo, umeona mpaka pale. Na hili kwa sababu mimi nimesoma masuala ya sayansi ya kompyuta kwa maana ya IT, kwa hiyo ilinipa nafasi ya kuweza kidogo kuwa mtundu kwenye masuala ya internet na mambo ya mitandao. So katika hatua kama hizo za kufuatilia vitu kama hivyo, brother akaniambia mwandikie huyu jamaa email, nikamwandikia. Kipindi hicho ilikuwa kila ukiandika email failure, email failure. Sasa I don't know why, but nafikiri pia ni kwa sababu ya mtandao ulikuwa uko chini sana. Kwa hiyo kuanzia 2006 najaribu kung'ang'ana huku na kule kutafuta kwenye internet America ni kitu gani, namna gani naweza nikatimiza ndoto ya kwenda. Lakini pia ufahamu mwanzoni kwamba lengo langu kubwa la kwenda Marekani, cha kwanza ndoto yangu ilikuwa ni kwanza kuiona Marekani yenyewe, kufika Marekani yenyewe, maana tulikuwa tunaisikia, tunatazama kwenye movie mbalimbali, tunasoma. So it was my desire kwamba one day nikanyage kwenye nchi ya Marekani. So kuanzia 2006 ndika email hazijibiwi. 2008 nikapata mtu ambaye alikuwa yuko tayari kunisponsor kwenda Marekani, kulipa kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa. Na bahati mbaya sana ni kwamba yule mtu alinikabidhi kwa mtu, yani yule mzungu alinikabidhi kwa mtu ambaye huyu mtu ni Mwafrika mwenzangu, ni mtu ambaye ni comrade, yani ni mtu ambaye tuweze kusema ni brother kwa namna moja ama nyingine. Akamwambia mwezi wa 10 unapokuja Marekani njoo na huyu bwana mdogo. Umenielewa vizuri? Hapo ni 2008. So akaambiwa hela zangu atapewa, nauli, kila kitu, tushughulikie visa, kila kitu, jamaa anipeleke. Yani yeye anishike mkono anipeleke Marekani kwa sababu mimi sijawahi kufika. Na nakumbuka vizuri huyu jamaa ilikuwa inatakiwa nipeleke Los Angeles. Umenielewa vizuri? So ikafika huo mwezi, kabla ya mwezi wa 10, mzungu alivyoondoka tu Tanzania leo, yule jamaa hajawahi kupokea simu yangu mpaka kesho. Sio mpaka leo, mpaka kesho hajawahi kupokea simu. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, ndoto yangu ya kwenda Marekani kwa wakati huo ikawa imeuawa na mtu. Unapokuwa unashughulikia masuala ya mipango ulionayo juu ya nchi za kimataifa, kuna vitu vingi vinaweza kutokea kukukatisha tamaa. Unaweza ukajikuta umetapeliwa, umeingia kwenye mtu akasema ni agent anafanya mambo ya safari akakupiga akakutapeli na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vipo, lakini pia inawezekana ndugu zako au inawezekana wewe mwenyewe tu kwa sababu ya hofu mbalimbali ukajikuta kwamba huwezi Kusucceed kwenye nini? Kwenye kile ambacho wewe unakipambania. So baada ya hapo tukaenda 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 2010, 2000 na ngapi hiyo ikaenda, 2016 nikaanza process mwenyewe za kuomba kwenda Marekani, kwa maana ya kufanya visa ya Marekani, na kwa sababu sikuwa na vigezo nilinyimwa hiyo visa. Ni kwa nini? Nilikuwa nimeandika kwamba nataka nitembelee site za kitalii za Marekani kama saba, Washington Monument, Lincoln, whatever whatever, museums, yani maonyesho mbalimbali kibao. Lakini hapo sasa sina pesa ambazo zinaonesha kwamba kweli mimi ni mtalii. Kwa hiyo nikanyimwa visa. Niliponyimwa visa mwaka 2017 nikaanza kufanya kazi kwenye taasisi moja ya Kimarekani, mimi nikawa mkurugenzi mkuu wa East Africa. Kwa hiyo nikawa naendelea na kazi zangu huku kwa Afrika Mashariki, naendelea hivyo hivyo, nasimamia Kenya, Uganda, Tanzania, hivyo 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 hivyo. Ikafika mahali mabosi wangu wakawa wamenipa kama retreatment ya kwenda Marekani mwezi wa 12, na wakawa wako tayari kulipa kila kitu kinachohitajika mimi kwenda Marekani. Lakini pamoja na hayo nilinyimwa tena visa ya Marekani. Kwa nini? Sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba hawa watu umewajuaje? Kwa sababu wale walikuwa ni watu wakubwa ambao wamekuwepo kwenye serikali ya Marekani na si watu ambao ni kirahisi rahisi tu hivyo unaweza ukawa connected nao. So nilinyimwa visa kwa sababu hiyo. Niliponyimwa visa the next week, maana nimenyimwa visa wiki hii, wiki inayofuata wakaniambia omba tena, na kwa sababu pesa zipo nikaomba tena visa, alafu nikanyimwa tena. Umenielewa vizuri? Nikanyimwa tena, hiyo ya tatu sasa, nanyimwa tena visa kwa mara ya tatu kwa sababu sina vigezo vya kwenda Marekani. Pamoja na hayo yote, haijawahi kunikatisha tamaa, niendelea kujipanga na kujipanga na kujipanga, na baada ya kunyimwa visa mwaka 2017, 18, nilikaa miaka kadhaa tena kama miaka 3 au 4. Baadaye nikaja kuomba visa tena, nikapewa visa ya Marekani na nikaweza kwenda Marekani. Katika stori hii unaangalia kwamba kuna vitu vingi sana vinaweza kuinuka na kukuzuia kwenye ndoto au malengo ambayo uko nayo. So nini unatakiwa kufanya? Cha kwanza ni kustay on focus. Yaani kwamba lengo ni 1, 2, 3, iwe mvua iwe jua, lazima nitatoboa kwenda Marekani. Sasa baada ya kupata visa, nilipata visa wakati huo sasa, nikaamua kujisponsor mwenyewe, kujilipia mwenyewe kila kitu kwenda Marekani. Watu ambao nilikuwa nimetegemea kwamba watanipokea airport, watanihost, hawakupokea simu tena. Umenielewa vizuri? Unapiga simu hawapokei, email hawajibu, utafanyaje? Utafanyaje? Visa nimepata, ilinichukua miezi 6 mpaka kufanya maamuzi ya kwenda Marekani. Kwa sababu kabla sijapata visa walikuwa wanasema tafuta tu visa, ukipata tu visa tutakuhost, haina neno, haina neno. Baada ya kupata tu visa nikawapigia picha nikawatumia nimepata visa, hawajapokea tena hiyo simu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nikakaa zaidi ya miezi 6 naona kama niende au nisiende. Umenielewa? Niende au nisiende au niachane nayo tu. Lakini kitu ndani kinaniambia you have to go, lazima uende kwa sababu hichi kitu umeshughulika nacho miaka mingi na ukiacha kiende namna hiyo utakuwa haujatumia akili. So ilibidi niamue kwamba I have to go, na nikaja kwenda Marekani. Nimefika Marekani, nikapita kwenye secondary inspection. Secondary inspection ni mahali ambapo ni ukaguzi wa kina, na hapo ndipo watu wanaporudishwa. Ukisikia mtu amefika nchi fulani akarudishwa akiwa airport, maana yake amepita kwenye secondary inspection, ambapo unafanyiwa inspection za kutosha na kuangaliwa kwamba je, ni kweli unaenda Marekani kwa kusudi hilo ambalo ulikuwa umesema au kuna kusudi lingine ambalo umesema. Pamoja na hayo, kumbuka ndoto yangu mimi ilikuwa ni kufika Marekani. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye secondary inspection, walipokuwa wananihoji, mimi sikuwa tena na wasiwasi, kwa sababu kimsingi ni kwamba ndoto yangu kwa asilimia kubwa imefanikiwa. Kwa sababu ndoto yangu mimi ilikuwa ni kukanyaga Marekani, niione Marekani. Of course, mpaka hapo nilikuwa nimeshaiona Marekani. Kwa sababu gani? Kumbuka niko airport, nimeshakanyaga Marekani, nimeshaona Marekani, ndio hiyo. Kwa hiyo hata kama wangenirudisha nyumbani, I don't care, kwa sababu ndoto yangu kwa asilimia kubwa imefanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa ninaongea pasipo shaka wala hofu, na nilikuwa natoa maelezo ya kina. Ilinichukua zaidi ya kama dakika 45 mpaka lisali moja. Unahojiwa na huyu, unahojiwa na yule, unahojiwa na yule, unahojiwa, lakini mwisho wa siku niliambiwa your entry is admitted. Kwa hiyo nikawa nimekubaliwa, nikaingia Marekani na moja kwa moja malengo yangu yakawa yametimia. Nachojaribu kuongea ni nini kwenye story hii ni kwamba Inawezekana una malengo yako wewe binafsi, unaona kila mtu ana malengo yake binafsi. Usiruhusu kukatishwa tamaa na watu ambao hawajui kwa nini una malengo yako. One of the days hicho unachotegemea kitatimia. Lakini kuna vitu vingi, na hasa ambacho kinasumbua watu kwenye safari za kimataifa ni hofu. Mtu anakwambia nani atanipokea? Sina ndugu, sina mtu yote. Mimi nilienda Marekani, sina ndugu wa kunipokea, na nilienda na nimefika na Mungu amenisaidia. So what you need to do ni kwamba make sure usiwe na wasiwasi. Kama unataka kusafiri, usiwe na wasiwasi. Hofu ndio itakusababishaga uwe maskini. Unaogopa kufa ukisafiri, ni kwamba hivi, kama umekufa kwa sababu unatafuta hela ni fresh, ni bora zaidi kufa ukiwa unatafuta hela kuliko kufa kizembe. Yaani mtu akifa kazini ni kawaida kwa sababu kila mtu atakufa. Kwa kama ni swala unaogopa utakufa, hata usipoenda utakufa, popote ulipo utakufa. Swala ni kwamba unakufa kwa sababu nini na unakuwa unafanya kitu gani. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Kama huja subscribe, naomba subscribe channel yangu ya YouTube ya ArrivalTV, lakini pia TikTok ArrivalTV, hivyo hivyo Instagram ArrivalTV, Twitter Arrival.tv. Tunachokifanya sisi ni nini? Baada ya kupitia hayo yote, nikapata experience ya kutosha sana ya masuala ya safari za kimataifa, na hiyo ndio imenisukuma mimi kuanzisha kampuni ambayo inaitwa Shoshana Africa Welcome Home, ambayo kampuni hii inashughulika na masuala ya safari zote za kimataifa, lakini pia masuala ya kiutalii. Kama unataka kwenda nchi yoyote duniani, sisi tuko tayari kukupeleka kwenye nchi hiyo kwa kukuandalia visa, maombi ya visa na kukuandalia utaratibu mzima unaotakiwa ili usifeli. Sisi tumefeli ili wewe usifeli. Tumefanya mengi ili at least wewe upite kwenye mgongo fulani uweze kuondokana na stress mbalimbali za kisafari. Unaweza ukatembelea website yetu hapo sasa hivi www.shoshanaafricasafaris.com. Utaona vitu vingi ambavyo tunafanya kwenye hiyo website, na kuna namba zetu za simu kwenye website, lakini pia hapo kwenye description ya YouTube na description ya TikTok namba zetu pia zipo. Please unaweza ukatucheki kwa maulizo zaidi kama unataka kusafiri na unataka kupangiwa safari na watu ambao wanaelewa wanachokifanya na hutaki kutapeliwa pesa zako. Watu wengi wana pesa lakini hawajui waanze wapi, na watu wengi pia wametapeliwa kwenye eneo hili la safari. So if you want to travel na hautaki stress na unataka watu walionyooka, Shoshana Africa Safaris, we are ready to take you wherever you want to go in the world. Please, kama huja subscribe, huja like, comment na kushare, naomba ufanye hivyo, na tutakuwa tunaweka update mbalimbali za video kama hizi za kujaribu kushare tips. Nimekuwa nikishare mambo ya visa aina zote, mambo ya kazi. Leo nimeona nikusogezee historia yangu binafsi ambayo inaweza kukusaidia kujifunza na kukupa nguvu ili uweze kusonga mbele kwenye masuala yako ya kisafari. Thank you so much. I will see you next time kwenye video nyingine. Bye bye.